Watu wanafanya comparison, umeelewa? Mtu anaangalia, mtu anashabikia Man U, anashabikia labda Liverpool, anaona namna Man U ilivyo, structure yao ilivyo, anatamani pia aione kwenye timu yake anayeshabikia huko nyumbani iwe hivyo. Sasa yale matamanio ndio yanapelekea vitu kama hivyo. Kwa mfano recently tumeona Yanga anafanya vizuri, obviously Simba ni mtani wake, lazima naye atajisikia vibaya Simba anafanya vizuri. Hatuwezi tukasema labda ndani ya Yanga vitu vyote viko shwari, hapana, lakini at least tunaona wao upande wao mambo yao yanaenda vizuri, umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wa Simba kidogo kunakuwa kuna changamoto. Kwangu mimi kwa sababu sikufuatilia sana mkutano, yani nili hizo highlight, like kwangu mimi kitu ambacho nilikiona, tunasema mwenyekiti wa Simba Mangungu hana ile character ya uongozi. Sababu moja kati ya character ya uongozi ni kusikiliza. Kusikiliza, lakini pia kuheshimu watu ambao wewe unaongoza. Japokuwa ni kiongozi, it doesn't mean kwamba wewe ni mkubwa kuliko wao. Umepewa tu majukumu ya kuongoza.
Na wale si wamemchagua wenyewe?
So ya sawa, wamekuchagua, lakini lazima uwasikilize. Yaani uwajibike pale ambapo wanataka. Hicho ni kitu ambacho amekosea kwa sababu mwanachama yoyote unapoenda kwenye mkutano, mwanachama yoyote ana haki ya kuuliza swali na wewe umjibu na alizike.
Sahihi, kabisa.
Umeelewa? Lakini kilichokuwa kinatokea jana ni kwamba mtu anataka kuuliza swali, anachojibiwa ni tofauti, au mtu anazodolewa, unaelewa? Kwa hiyo na vitu vingine unajua, kwa mfano kama vitu vya transformation, vile ni vitu vya kisomi, unaelewa? Hata mimi mwenyewe nimesoma lakini siwezi kuvielewa. Kwa sababu vile vitu vimekaa kisheria zaidi. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakuja kuelezea au kudadavua vile vitu, inatakiwa vidadavue katika lugha ya kiurahisi ili hata wale mashabiki au wanachama ambao wako pale waweze kuelewa na waweze kujua kitu gani ambacho kinazungumziwa. Na kama ana maswali au ana madukuduku lazima yatatuliwe ili mambo mengine yaendelee.
Yaende.